Cha Zaire. Niko hapa kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi la ufyekaji katika ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi ya sekondari Isoso. Naona hapa tuko na wananzengo wote tumejumuika kwa hili zoezi. Lakini sasa hivi wananchi, uitikio umekuwa mzuri, kile unachokihamasisha wananchi wanasikiliza kama ilivyoelekezwa. Jisikie kama watu ambao wamepungukiwa na kitu fulani, kwa sababu maendeleo haya si ya kwetu sisi, ni ya watoto wetu watarajiwa na hawa walioshinda kwenda form 1. Takiwa tuwajadili tuone kwamba watakuja kufanya kazi gani wao hapa ya maendeleo. Kutoka Mwabusiga, Rubaga, Munze ya kati kule, Isoso penyewe hadi Uchunga, Kishapu, kata ya Kishapu, nadhani wanafunzi tunawakaribisha.
Majegere ni mkazi wa kitongoji cha Zaire, kijiji cha Isoso, kata ya Kishapu. Nipo hapa kwa ajili ya zoezi la kusafisha eneo la ujenzi wa madarasa ya shule ya sekondari ya Isoso. Shule hii ambayo inatarajiwa ifunguliwe mwezi huu Januari, pindi ambapo shule itakapofunguliwa. Kwa hiyo hapa tunasafisha, lakini pia kuna ukarabati wa vyumba vya madarasa unaoendelea. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kusafisha eneo ambalo watajenga, kuna sehemu moja watajenga maabara na kuna ukarabati wa madarasa ambao watasomea wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza. Kwa leo ni kwamba ningeomba wazazi wote, walezi wote waone ule umuhimu kwa watoto wetu shule zitakapofunguliwa madarasa hayatoshelezi. Kwa maana hiyo tuone ule umuhimu wa kuja kushiriki nguvu kazi yetu, tuwezeshe huu ujenzi ufanikiwe mapema na watoto waweze kusoma kwa wakati. Inatarajiwa kuchukua wanafunzi kutoka kwenye kata yetu. Kata hii ina shule 6 za msingi, ambapo kuna shule ya msingi Isoso, na shule ya msingi Mwabusiga, na Rubaga, na Mhunze, Buduhe na shule ya msingi Kishapu. Lakini nafikiri kuna kijiji jirani cha Mwangongo nao wanatarajia kuja kusoma hapa, ambao wako kijiji jirani.